E bana, bado ninakupa update na bado ninakupa kile kitakachoendelea katika eneo la Kariakoo. Kariakoo mpaka kwa muda huu ninavyokupa basi update hii kwamba watu wengi basi wamezidi kuokolewa na wengine wengi wamezidi kupata huduma ya kwanza, kulingana na kwamba kuna kundi kubwa la watu wa huduma za afya, kuna kundi kubwa la watu wa fire, kuna kundi kubwa la watu wa electronics. Kwa kifupi, wizara mbalimbali pamoja na maaskari wanajeshi wapo katika sehemu hiyo. Kwa kifupi, katika kipindi hichi hapa cha janga hili, nguvu kubwa imeelekezwa katika sehemu ile pale, kama ilivyotolewa tamko na Dr. Samia Suluhu Hassan katika moja kati ya tamko lake hususan katika swala zima basi la jambo hili au janga hili lilipotokea. Kwa hivi sasa basi watu wengi ambao wanatoa huduma katika eneo hili basi ni watu wenye ujuzi tu na sio watu ambao hawana ujuzi. Kama ilivyokuwa katika siku ya jana, watu waliokuwa hawana ujuzi pia walikuwa wanatoa huduma, lakini katika siku hii ya leo basi ambao wana ujuzi wa kutoa huduma ndio wanatoa huduma.